Kwa wanawake wawili mwanaume mmoja itakuwa nzuri sana. Kwangu mimi ambaye nilikuwa naonekana kama mshamba fulani hivi, umeona? Niliwakuta wadada mjini, kiukweli nilipata wakati mgumu. Kuna wakati nilikuwa nafanya mazoezi, nimefanya kitu kizuri, lakini mtu anasema wala hajafanya chochote. Kisha kuna pisi kali, yani ukiona mwenyewe unasema kabisa yeye ni hii kisimama. Lakini hata ukileta mazoezini siku mbili haipo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, leo tunakutana na msanii mkongwe mkoa wa Kigoma. Ni msanii aliyecheza movie iliyoitwa Lita. Ni mtu aliyetamba sana sana kwenye game la filamu la mkoa wa Kigoma. Sasa tunakwenda kujua mawili matatu kutoka kwake, tuangalie chimbuko lake, alianzaje mpaka hapa alipo kwa sasa. Tunaomba kujua majina yako.
Jina langu halisi mimi ninaitwa Mwanaidi Idrisa Ahmadi Kilula. Mimi ni Msagala wa Kilosa Morogoro.
Yeah, okay.
Lakini nimezaliwa hapa Kigoma. Mama yangu ni Muha wa Kasulu. Ila sijawahi kuishi Kasulu. Mimi nimezaliwa hapa Kigoma, nimekulia hapa Kigoma, nimesomea hapa Kigoma. Nilisoma mpaka form 4 nikafeli, lakini nikajiunga na mafunzo fulani kwenye chuo chetu hapa Kigoma kinaitwa VETA, nikajifunza kushona. Kwa sasa hivi mimi ni fundi cherehani ambaye na design nguo za kike. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu kwa sasa, na nishawahi kufanya sanaa na ninafanya niseme.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kujua mawili matatu kutoka kwenye industry ya movie, kuangalia ni mengi ambayo mmefanya na mpaka mnaweza kutengeneza movie na mpaka sasa hapa ulipo. Tunataka kujua chimbuko kabisa la filamu ilikuwaje na jinsi mlivyoishi katika makundi.
I say mimi nilikuwa kwenye kundi moja linaloitwa Global Artist Group. Ni kundi maarufu sana hapa mkoani Kigoma, na kundi hilo lilitoka kwenye kundi moja lilikuwa linaitwa International, kundi ambalo alikuwepo Aunt Fifi, sasa hivi ni marehemu au mama kubwa, watu wengi wa Dar es Salaam wanamfahamu na hata hapa Kigoma. Kwa yule Aunt Fifi wakati amehama Kigoma kwenda Dar es Salaam kuendelea sanaa na wakina Kanumba, aliliacha kundi. Alivyoliacha akawepo mzee mmoja anaitwa Mzee Shabani Hamisi Mpoze Menya, ni mzee maarufu sana hapa Kigoma, kwa jina lake la umaarufu anaitwa Dubai. Akafufua kundi jipya lililokuwa linaitwa Global Artist Group. Tunafanyia mazoezi Ndela pale Youth Center, ndio sehemu ambayo tulikuwa tunafanyia mazoezi na filamu ya Rita imetengenezwa pale. Kiukweli wakati nafika katika kundi hilo niliwakuta vigogo, kwa sababu ilianza kuwa international mpaka ikaja kuwa global. Kuna watu niliwakuta. Si sana ina changamoto.
Tunataka kujua changamoto hizo juu ya sanaa mpaka uwe kusema kwamba sanaa ina changamoto.
Kwa kweli kwanza nikikumbuka nilipitia kwenye wakati mgumu sana, sikufichi kakaangu. Wakati ule kwanza nilikuwa bado mdogo mdogo, sasa hivi nimenenepa, maisha yamekubali kidogo. Wakati ule nilikuwa bado na kamwili kadogo kadogo. Nikakuta pale Global kuna madada yani piskali kwa sasa hivi tuseme yani, nikawakuta pale Global madada fulani yani wa Mwanga huko. Mimi sasa nilitokea sehemu moja inaitwa Gungu. Kwa nikaanza pale mazoezi, huyu hawezi na nini. Nikamkuta mtu mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Kagise. Filamu ile ilikuwa haiitwi Rita, ilikuwa inaitwa Nyoka wa Kijani. Walikuwa wanacheza wanaume wawili, mwanamke mmoja. Lakini nilipofika pale kwenye mazoezi, mimi nikacheza na mazoezi. Si unajua dada wa Mwanga wajifanya wakali nini, hawajui hataki kuchafuka. Mimi mtoto wa shamba huko mwenyewe hata nikasema hapana, wewe hebu nichezee hii nafasi nikoseje tena. Basi kwanza mazoezi pale nikawa napiga mazoezi. Yaani mimi ukiniambia lia nalia muda wote. Ukiniambia fanya hivi, yani muda wote mimi niko vizuri. Mkurugenzi wa lile kundi ambaye alikuwa anaitwa huyo Mr. Dubai akasema hapana, hii filamu ikichezwa kwa wanawake wawili mwanaume mmoja itakuwa nzuri sana. Basi ilitakiwa nicheze, mwanzo ilitakiwa wacheze wavulana wawili ambao ni marehemu Kagise na kaka mmoja anaitwa Bakari Yahaya. Lakini ikabadilika, nikacheza mimi, Rita na dada moja anaitwa Violet Lupole rafiki yangu. Basi kwa tunamgombania huyo Bakari Yahaya, wakati huo alikuwa anaitwa Rostam. Kiukweli ile filamu tulicheza vizuri. Baadaye baada ya kumaliza ile filamu, kwa sababu ilishutiwa na jamaa mmoja anaitwa Faridi Uwezo, yupo Dar es Salaam, alikuwa ni shooter wa Ray, alikuja kwa ndege akarudi kwa ndege. Kwa kweli alitushuti vizuri bila mambo mengi, lakini changamoto ilikuwepo pale mazoezini kwangu mimi ambaye nilikuwa naonekana kama mshamba fulani hivi, umeona? Niliwakuta wadada mjini, kiukweli nilipata wakati mgumu. Kuna wakati nilikuwa nafanya mazoezi, nimefanya kitu kizuri, lakini mtu anasema wala hajafanya chochote. Umeona, yani madada mjini unajua wana mishauo fulani, yani ile kunikatisha tamaa. Lakini kuna watu niliwakuta pale wakasema Rita we kaza. Basi nikakaza kweli, mwisho wa siku tukashoot ile Rita.
Aisee, ni filamu ambayo ninaipenda mpaka kesho.
Wakati mnashoot ni changamoto zipi ambazo ulizipitia mkiwa mko location?
Kwanza mimi niliumia sana. Umenielewa? Mfano kuna sini moja mimi nilikuwa nimemfuata Rostam kwao wakati nimetoka Amerika kusoma. Yaani kwanza kuna kaka, yani huyo Kagisa ambaye sasa hivi ni marehemu. Yaani alinishika kanisukuma, yani anamfundisha yani yule Rostam jinsi gani ya kunisukuma. Niliumia. Lakini ndo nipo kazini nitafanyaje? Yani inabidi tu nikimaliza hapo nafuta. Yani ninalia kabisa, unajua kabisa Rita analia kweli, yani huyu haigizi. Lakini akamwambia Rita nyamaza, ingia mzigoni. Na nyamaza, ingia mzigoni. Haya, kuna sini moja wa ile ambayo Rostam alikuwa ametekwa. Kwa mimi nakwenda kumuokoa, niko mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Angelina Kretus. Yani sini ile nilipata shida kwanza, unajua mtu hujawahi kushika bastola. Unajua watu tumezoea bastola tunafikiri ni hivi. Yani bastola inatakiwa mkono wako yani uwe umekaza. Sasa watu wengi unaona hata filamu za sasa hivi mtu acheza eti anapiga hivi. Unaona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani bastola sisi tulifundishwa pale kwa sababu tulikuwa na mwanajeshi mmoja mstaafu anaitwa Mzee Honchi. Ehe. Sasa yani yule Mzee Honchi anakuambia kabisa bastola ni nzito. Yani Rita, huo mkono wako naomba uonyeshe, yani ninaionyesha jamii kwamba mkono wangu umekaza japo sijashika kitu kilicho kaza. Kwa hiyo lazima yani kuna changamoto nyingi kiukweli. Tulimaliza, lakini kwanza mimi niliumia sana, lakini tulivyomaliza mimi nilishukuru Mungu kwa kweli ni filamu ambayo iliniweka kwenye nafasi fulani. Mafanikio, unajua sanaa kwa sisi watu wa Kigoma inatubana sana, niseme inatubana hivi. Sisi tukishuti hapa, mfano tunashuti hapa, tulimtu kama sisi wakati huo tulimtoa shuta Dar es Salaam, akaja akashuti hapa, akatoka hapa akarudi Dar es Salaam akaedit, ndio ikaenda Steps Entertainment, ndio ikatolewa pale. Kwa hiyo sisi huku tulikuwa tunaangalia kwanza tutoke, watufahamu, umenielewa? Ile filamu ikatoka na kweli ikafahamika mpaka Africa Magic Movie iliuzwa, lakini hatukuuza sisi, waliuza wale Steps. Steps wakati ule yani walikuwa wanawabana sana wasanii kiukweli. Mfano kama si wasanii wadogo, filamu ilikuwa ni nzuri, umenielewa? Na ilikuwa inashindanishwa kweli vizuri, na kwa watu wa siku nyingi watakuwa waliiona sana. Lakini kwenye mapato wanawabana kwa kuona kwamba nyinyi ni wachanga, umenielewa? Kwa mafanikio yake kiukweli hayakuwa makubwa.
Hakuna kazi inayokosa changamoto. Lita ni movie iliyokupa jina kubwa sana mkoani Kigoma. Je, katika kazi yako hiyo ya ushonaji, umaarufu wako umekupa mafanikio gani? Na je, ndugu wanaokuzunguka wanakuchukuliaje?
Kwanza kuishi na jamii yetu ni kazi, unajua. Mimi nililelewa maisha fulani ya Kiislamu. Mimi mamangu ni Muislamu, babangu ni Muislamu. Jina langu halisi nimekwambia naitwa Mwanaidi, lakini Rita ni jina ambalo mimi mwenyewe nililipenda, nikaomba nikapenda niwe Rita. Na Rita ukija hapa Kigoma, ukisema utafuta Mwanaidi, huwezi kunipata kihivyo, lakini ukisema namtaka Rita, watu wengi watakwambia Rita huwezi kumpata, lakini mtafute mtu fulani atakuonesha Rita. Kwa kweli kiukweli mimi sanaa nilifanya kama mapenzi ya moyo wangu, lakini hakuna mafanikio niliyoyapata kwa sababu kazi ninayofanya nilifundishwa na wazazi wangu baada ya kufeli form 4. Haya, nikawa mwenyewe tu fundi na kwenda kufanya sanaa, lakini nikiwa ni fundi. Sanaa kwa kweli mimi sijapata mafanikio, lakini ninaipenda.
Usikate tamaa Lita, naamini siku yako yaja. Unahisi wanakwama wapi wasichana wasanii mapiskali wanaofeli kupata majina makubwa kama wewe hapo?
Unajua kuitwa piskali ni kazi sana. Unajua kwanza wasichana wengi wenye umri kama wangu, wenye maisha kama yangu, walopita kwenye sanaa, wengi tuna maisha ambayo tulikuwa ni loko. Unapata maisha sasa, kuna mtu anakutoa out. Umeelewa? Akili yote inawaza out, hawazi tena sanaa. Asilimia wasichana wengi wakienda kwenye sanaa anatafuta tu sehemu ya kupenyeza mambo yake, si msanii halisi. Na ndio maana unaona sanaa kwa wasichana wa Kigoma wengi imewaangusha. Kuna peace kali, yani ukiona mwenyewe unasema kabisa yeye ni hii kisimama, lakini hata ukileta mazoezini siku mbili haipo. Kwa nini? Yani yenyewe automatically sio msanii, ila anakuja tu pale kwa kutafuta njia fulani. Umeelewa? Sanaa kwa wasichana wa Kigoma wanafeli hapa. Ni hivi nikwambie, sanaa kwanza inatakiwa iwe ndani ya damu. Mfano mimi Rita, yani popote pale mimi ukiniita nakuja kufanya sanaa, yani mradi tu niwe na uhakika wa usalama wangu. Umeelewa? Nitakuja kufanya. Lakini unamuita labda unamwambia anatakiwa ulie. Ah, mimi siwezi kulia. Umenielewa? Yani kaja kashoka mikope yake, yuko kashoka mikucha yake, humuelezi kitu. Upo. Sasa msanii gani ambaye habadiliki kulingana na tini aliyopewa? Yani yeye anataka umuite kwenye gorofa, umuite kwenye hoteli. Umenielewa? Ehe, yani hapa unacheza hivi, yani wewe unavaa kimini. Kumbe nguo yoyote unaweza ukavaa ikawa nzuri na ukaifanyia chochote kwa wakati wowote. Sasa watu wengi hilo hawalielewi, hasa wadada wa Kigoma. Wanahisi kuvaa suruali au kuvaa nguo fupi sana ndo nini, lakini
Kutoka kwenye movie ya Lita mpaka sasa una movie zingine ambazo umeshazitengeneza?
Ndio, nimeshashuti. Nilishuti movie moja inaitwa Patashika. Tulicheza kama Kurwa na Doto. Nilicheza mimi Lita, alicheza dada moja anaitwa Kwisa, alicheza kaka mmoja anaitwa Sam Joseph Mtema. Baada hapo tukashuti filamu nyingine inaitwa Uncle Mponzemenya. Nilicheza mimi na wasanii wengine na wale akina Ukoo wa Bongo ambaye ni Mea. Haya, kuna filamu nyingine tena tulicheza. Yaani filamu ni nyingi tulicheza kiukweli.
Na wakati huo ulikuwa bado uko kwenye kundi hilo hilo lililoizalisha Lita.
Ndio, wakati huo tulikuwa bado tuko Global, lakini baada ya muda mfupi, baada ya ile Lita kwanza, kuna misunderstanding ziliingiliana pale katikati kwenye kundi likavunjika lile kundi. Ndo maana nilikuwa namzungumzia huyo kaka mmoja anaitwa Kagise, alitoka akafufua kundi lingine, akawa na kundi lake, na pale Global pakabaki vile vile na watu wake walikuwa wanapakubali Global, tukaendelea kufanya kazi tu hivyo. Lakini kadri siku ilivyokuwa nazidi kwenda kulingana na sanaa hata Dar es Salaam naona nyewe wenyewe kama imeporomoka kidogo. Kwa hiyo na siku yetu sisi tukaendelea tena kukata tamaa. Lakini tunashukuru Mungu, wakija wasanii wakubwa mara nyingi sana huwa tunatafutwa Global kiukweli. Japo kwa sasa huwa hatuendi mazoezini na nini, lakini utasikia tuwatafute Global. Yaani akija msanii hapa Kigoma lazima tutafute.
Kuna mtu umemsema anaitwa Mtema. Vipi kuhusu Mtema? Mtema ni nani?
Mtema kwanza kwangu mimi ni rafiki. Ni rafiki, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, sijui nikwambie ni nani yangu yani. Yani yule ni mtu wangu wa karibu sana. Hata mambo yangu mimi ya nje ya sanaa, yani kabla sijafanya huwa ninamuita, ninamshaurisha na ananishauri vizuri. Yule ni msanii, Mtema ni msanii kama mimi na nimefanya naye kazi za filamu na mpaka sasa ni rafiki yangu na yeye ni msanii.
Tumewahi kupata tetesi kwamba unatoka naye. Hiyo imekaaje?
Aisee, kwanza nashukuru kwa swali. Ni kwamba unajua uelewa ni shida sana. Yaani uelewa ni shida.
Kwa nini hiyo imekugusa?
Ni swala ambalo unajua Global ilivunjika tena baada ya yule Kagisi kutoka, alifanya mambo yake ikavunjika. Baada ya hapo tena ikawa imevunjika sasa rasmi Global. Yani tukabaki kila wasanii kimpango wao. Kila mtu alikuwa na yule mtu anaelewana naye. Sasa mimi nilikuwa naelewana na Sam. Kwa hiyo wasanii wengine wanasema Lita atembea na Sam, Lita sijui ni amna jamani, Sam sio mpenzi wangu serious. Ila Global, uzuri wa Global ni kwamba ilikuwa na watu wenye heshima zao. Kuna watu wakubwa wenye maisha yao na familia zao ambao wanatuzidi uwezo. Kwa hiyo sisi tukigombana, wao wana uwezo wa kufanyaje? Wa kutuweka pamoja na tukashirikiana vizuri tena. Kwa makundi mengine yalikuwa ni vijana tu. Kwa yani huko mambo mazuri.
Kitu gani ambacho mtazamaji anakutazama kwa sasa ambacho hakijui kutoka kwako? Ni kitu gani ambacho hakifahamu?
Kwanza kiufupi mimi maisha yangu watu hawayajui. Mimi binafsi maisha yangu hawayajui. Ukija hapa Kigoma ukisema ninamtafuta Lita, namtafuta Mwanaidi, kwanza hutanipata. Ukisema namtafuta Lita, atakwambia mtafute kaka mmoja aitwa Sam. Sam yuko rahisi kumpata Lita. Mimi wasanii wenzangu hata hawajui mimi naishi wapi. Kwa nini? Mimi sikutaka maisha yangu kuwa public. Kwa sababu nyingi, unajua mtoto wa kike kuna mambo mengi jamani. Nyinyi wenyewe mnajua. Yaani kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi na watu hata nikae zangu pembeni hata ni kwa sababu mimi siendi disco, mimi sinywi pombe. Kwa hiyo kuna vitu nahisi ni kama nikiingia sana, maisha yatanikosti.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umeyasikia maneno matamu, maneno mazuri, maneno yenye ushawishi juu ya dada yetu Lita. Kaongea vitu vikubwa sana. Na ninyi wadada ambao mnatazama filamu kama sehemu ya biashara ya kujiuza, hebu muondokane na hilo. Hebu angalieni sanaa kuwa kazi kama kazi zingine. Wewe unatazama kwa sasa, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata dondoo na habari mbalimbali kutoka kwetu. Lita, mimi nimefurahi kuwa pamoja na wewe na ni miongoni kati ya watu ambao wameiona movie yako. Labda neno la mwisho kwa yule anayekutazama. Neno la mwisho kwa yule anayekutazama.
Mimi napenda wanitazame wasanii. Napenda wanitazame wasanii kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Akinitazama msanii ni maana yani ujumbe wangu utakuwa umefika vizuri. Wadada wenzangu jamani, kina mama, sisi mfano kama sasa hivi rais wetu ni mwanamke. Hebu tujaribu kulia basi kwa Mama Samia tusikilize. Na sisi tunaoenda kulia tujikague, tunalia vibaya, tunalia vizuri. Tukipata nafasi ya kufanya movie au wadhamini, naomba tuitumie vizuri. Ngono ipo tu, tumezaliwa tunayakuta na itaendelea kuwepo, lakini hasa mwanamke ukiwa na kazi, sanaa ukiifanya kazi, aisee itakufaidisha sana, na ukiifanya sanaa uhuni itakudhalilisha sana. Naomba tusidhalilike sana basi jamani, au mambo yapo tu.